Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Wangapi wananifahamu? Wale mikono wanaonifahamu. Okay. Wangapi hawanifahamu? Hawajawahi kuniona tangu mbingu na nchi kuumbwa. Wengi sana. Mimi naitwa Bishop Kaganga Dickson, mchungaji wa kanisa la TAG Kariakoo. Kariakoo ya Zanzibar, lakini sio Kariakoo ya Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi nilisema kanisa letu pale Kariakoo lina takriban watu 2000 sasa. Kwa hiyo ukisimama hivi ukisema haleluya, unasikia. Lakini nilichoshangaa, yani uwepo wa Mungu uko vile vile. Hata hapa tulipokuwa asubuhi tulikuwa watu kama 15 hivi 20, uwepo wa Mungu ulikuwa ule ule. Kwa hiyo kumbe uwepo wa Mungu huwa hutegemei sana idadi, inategemea mioyo ya watu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kwa hiyo nimefurahia sana ibada, nimefurahia uimbaji, kila kitu. Miaka kadhaa iliyopita tulishirikiana na mchungaji hapa kuanza hii huduma hapa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengi hawanijui, lakini msikute haya majiti haya na makuti haya yananijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yananijua. Lakini yote utukufu tunatakiwa tumpe Mungu.
Amina.
Tunampa Mungu utukufu.
Amina.
Jamani, leo babu amewatembelea.
Amen.
Pokeeni salamu kutoka kwa bibi na washirika wenzenu wa Kariakoo wanaosalimu.
Amen.
By the way, I'm so happy to see brother and sister from Switzerland and brother and sister from Turkey. I've been to Switzerland some years back. Very beautiful country. Turkey, I just passed through at the airport. Wonderful airport. Kwa hiyo, you're most welcome. Karibuni sana. Marko 5:34, Biblia inasema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Tunanyenyekea chini ya mkono wako tunapokwenda kulitafakari. Tunaomba Mungu likatusaidie katika maisha yetu kama vile ulivyokusudia, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Namna gani ya kupokea muujiza? Unajua, wakati tunaishi kuna wakati tunahitaji nguvu hiyo nje yetu. Ushawahi kufika mahali yani kama vile uko njia panda, huwezi uelewe niende kulia, uelewe niende kushoto, hujui nifanyeje. Ushawahi kwenda hospitali unaumwa, lakini daktari anasema mimi sioni tatizo, na wakati huo unaumwa sana. Umeshawahi kuwa katika mazingira ambayo una deni mpaka unasema mimi nitafungwa tu. Yaani unapiga hesabu unasema hili deni mimi jela inanihusu, na naenda vizuri tu, wala silalamiki. Sasa hapo ndipo unapohitaji muujiza. Jamani, amina.
Amen.
Because a miracle is a supernatural intervention. Muujiza ni pale Mungu anaingilia kitu na kufanya kitu kilicho nje ya uwezo wa nini? Wa mwanadamu. Yale yaliyo ndani ya uwezo wako huhitaji muujiza. Unahitaji kufanya. Sometimes tuna extreme sisi walokole. Yaani tunatamani hata yale ambayo Mungu anataka tufanye sisi utokee muujiza. Muujiza ni pale ambapo akili zetu, fahamu zetu zimefikia nini? Mwisho. Yaani nikija nyumbani kukutembelea, tuko sitting room, sioni mama unashughulika, alafu nakuuliza unasema usijali mchungaji, tutakula tu. Nauliza tutakulaje? Unasema Mungu ni mtenda miujiza. Yaani kwamba utaita ugali kutoka mbinguni ushuke. Boom. Kwa kweli mimi hata ukishuka sitakula huo ugali. Asili. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ni lazima tuyafanye sisi. Jamani, amina. Yale ambayo yaliyo nje ya uwezo wetu, tunaye Mungu mtenda miujiza, na hata hapa mchana wa leo atatenda. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana.
Nizungumza kwa ufupi sana. Namna gani tunaweza tukapokea muujiza? Kama ungeishi nyakati za Yesu, ungeona Yesu anatembea na maelfu ya watu. Mimi nimetoka mjini leo saa 11 kama na nusu hivi alfajiri kuwahi ibada ya kwanza, na tulikuwa sisi tu, lakini I'm telling you, ingelikuwa wakati wa Yesu na mimi ndio Yesu, ungeona maelfu ya watu. Lakini mimi nikitembea sasa hivi hakuna anayenijua. Na katishaka kule Kariakoo hakuna anayenijua, labda mshirika wako tu mmoja, hey pastor, anasema ala, angalau yule ananijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalau nikiendaenda kwenye mahoteli huko sidhani kama kuna hoteli sina mshirika. Yaani kila nikienda mahali na kaa dakika chache tutasikia mchungaji Bwana asifiwe, sema amen, haleluya. Naambia mke wangu angalau kuna mtu mmoja anatujua hapa. Lakini wakati wa Yesu, my friend, alipotembea maelfu ya watu walimfuata. Kwa nini? Moja, kwa sababu alikuwa mwalimu mzuri sana akifundisha na mamlaka.
Talking about Jesus, he was the best teacher, teaching with authority.
Na ndio maana watu wengi walimfuata.
And that's why many people followed him.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu alikuwa mwalimu mzuri.
Because he was the greatest teacher.
Siku moja alifundisha sura ya 5 Mathayo ya 6 na ya 7
And one day he taught Matthew 5, 6, and 7.
katika ile tunaitaga hotuba mlimani.
In one of we call the preach of the mountain.
Sasa mwisho alipomaliza,
So at the end, when he finished,
sikiliza maneno ya watu waliosema.
now you listen to the words what people say.
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake,
When Jesus finished those words, they all congregate met
kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri,
because he was teaching like he's the person with authority,
wala si kama waandishi wao.
not like the journalist.
Kwa nini Biblia inasema alifundisha kama mtu mwenye mamlaka?
So why the Bible tells us he taught like somebody with authority?
Ni kwa sababu mbili kubwa.
It's only two big reasons.
Jambo la kwanza, Yesu aliishi mafundisho yake.
The first thing, Jesus lived in his teachings.
He didn't say just listen my words.
He just hakusema tu sikilizeni neno langu,
He didn't say just listen my words and you don't care about my actions.
na hakusema tu sikilizeni maneno yangu halafu hakujali.
Alifundisha na akaishi yale aliyoyafundisha.
He taught and lived to what he was teaching.
Ukiliishia jambo fulani linakupa mamlaka ya kulisemea.
When you live in something, it gives you the authority of talking about it.
Haleluya, watu wa Bwana.
Hallelujah, you people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini leo hatuna washuhudiaji wengi?
Why today we don't have
The people who witness.
why today we don't have many witnesses?
Kwa sababu unajua kama huliishi neno unapoteza mamlaka ya kulisema.
You know, if you don't live in the word, so you don't have the confidence or the power to speak about it.
Huwezi kusema msiibe na mwenyewe ndani una
You can't say, don't steal, and while at the same time you are thieving.
unaelewa, jua nafsi haisemagi uongo.
Do you know the soul does not lie?
Unaweza ukakataa mbele za watu, mimi sijaiba.
You can say in front of people, me, I didn't steal.
Ukashinda hata mahakamani, sijaiba.
You can even at the court to say, I didn't steal.
Lakini ukirudi nyumbani, nafsi inakwambia umeiba.
But when you get back to yourself, the soul tells you, you stole. You are a thief.
Na hiyo sasa inakupunguzia authority.
So this reduces your authority.
Jambo la pili, ilimpa mamlaka
And the next thing gave him the authority
kwa sababu alijua anachokifundisha.
because he knew what he was teaching.
Yaani ukimchukua mwalimu wa physics
That means when you take a physics teacher
ukamwambie afundishe Kiswahili,
and tell him to teach Kiswahili while he's a physics teacher, he's going to lose his authority
atapoteza mamlaka kwa sababu hajui hilo somo kwa undani.
because he's not a physician.
Unaona, nimesimama hapa kwa kujiamini kidogo, si sana,
You see, the pastor, he's standing right now, he's with his a little confidence because he knows what he's going to say.
kwa sababu najua ninalotaka kulisema. Hakuna anayenielewa, sema amina, watu wa Bwana.
There is nobody who understands. Say amen.
Yesu alipozungumza habari ya mbinguni, alizungumza habari za kwao.
When Jesus spoke about the holy words, he spoke about his words
Alipozungumza habari za Mungu,
When he spoke about the word of God,
alizungumza habari zake mwenyewe, kwa sababu neno linasemaje?
he spoke his own words. Because what the word says, there at the beginning it was Word, and the Word was at the God, and the Word was God.
Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Without him was nothing was being made or created.
Unajua, unaweza ukaondoa hilo neno neno ukaweka Yesu na ukawa bado uko sahihi.
You know, you can remove that word says word, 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 but you can put Jesus instead.
Ukasema hapo mwanzo alikuwa kwa Yesu,
And you can say, in the beginning it was Jesus.
na Yesu alikuwa kwa Mungu, na Yesu alikuwa Mungu, wala pasipo yeye hakuna
And Jesus was with God. And Jesus was God. And without him was nothing was created.
kilichofanyika.
There's nothing was made.
Kwa hiyo unaona alikuwa na mamlaka kwa sababu kwanza alilolifundisha aliliishi.
So you see, he had the authority because what he taught, he was the one.
Alipozungumza habari ya upendo, alijawa na upendo.
When he said about the love, he was the love.
Alipozungumza habari ya msamaha,
When he told about the forgiveness, he was the forgiveness.
alijawa na msamaha. Alipozungumza habari ya Mungu, alikuwa anazungumza habari zake.
When he spoke about God, he was speaking about himself.
Ndio maana hutamsikia Yesu akisema
And that's why you cannot hear Jesus saying, maybe.
labda, nafikiri,
I'm thinking, I think so.
inawezekana.
Maybe possible.
No, alizungumza straight kwa sababu alijua anachokiongea.
He spoke straight because he knew what he was saying.
Wanafunzi walipokuwa na wasiwasi,
And when the students was worried, he said, don't worry, in my father's home there is many spaces.
akawaambia msijali, nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Hakusema ngoja nikaone kama kuna nafasi.
He did not say, let me go to my father's house and see if there is enough space in there.
Hakusema ngoja ni Google.
And he said, no, let me Google and find if maybe there is a house.
Alikuwa anajua analoliongea.
He had the confidence of what he was saying.
Alipokuwa msalabani anasulubiwa, katikati ya msalaba, upande wa kushoto kulikuwa kuna jambazi
When he was in the cross, in the middle of the cross, the left side was a robber man,
roba, na upande mwingine kulikuwa na jambazi mwingine.
and on the other side was a robber too.
Lakini jambazi mmoja alikuwa na akili.
But one of these robbers had a brain.
Kuna majambazi ni majambazi, lakini ana akili.
Robbers, they are robbers, robbers, but there are some robbers has got a brain.
Ili jambazi lingine alikuwa na akili.
This another robber, he had no brain. He had brain, but his brain had no brain.
I like that. His brain didn't have brain. Okay.
Yeah, he had brain, but his brain had no brain.
Hallelujah.
Amen.
So you see, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu jambazi mmoja akaanza kumcheka Yesu.
The other one, he started laughing at Jesus.
Wewe ulijiita Mwokozi.
You see, you were calling yourself, you're the savior.
Kwani tunasulubiwa pamoja?
Why now we are close together?
Kwa nini usijiokoe?
Why don't you save yourself and help us too?
Ukatuokoa na sisi. Lakini jambazi mwingine mwenye akili akamwambia, acha ujinga wewe.
But the one with the brain, he said, don't be stupid.
Mimi na wewe tuna haki ya kusulubiwa hapa.
We are supposed to be crossed over here, but this man, he's not innocent.
Lakini huyu jamaa hana hatia. Halafu akatumia nafasi.
Then he used this chance.
Akamwambia, Bwana, unikumbuke kwenye ufalme wako.
He said, my Lord, remember me to your kingdom.
Sikiliza majibu ya Yesu.
Listen to the answer of Jesus now.
Hajasema labda nitajaribu,
But Jesus didn't say, maybe I'll try.
ngoja nifike nione.
Let me reach to my father's home and see.
Akamwambia leo, sio kesho,
But he said, today, it's not tomorrow. Today, today. Hallelujah. Hallelujah.
Hakumwambia nenda kwanza kabatizwe.
He said no to the baptized first.
Akasema leo.
No. He said today.
Sijasema ubatizo sio muhimu.
I said, don't say I said that the baptism is not in.
Mimi nasema Yesu hakumwambia nenda kwanza kabatizwe.
Jesus, what I'm saying, Jesus, he did not tell him go and baptize first.
Akamwambia leo, leo hii, leo hii.
But he said today, today.
Na mimi ninakwambia leo hii kuna muujiza unatokea.
And I'm telling you today, there's a miracle coming to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alikuwa ana mamlaka
He had the authorities
kwa sababu aliliishia neno,
because he lived on the word, on his word.
lakini pia alijua alilolifundisha.
But he also knew what he was teaching.
Na ndio maana maelfu ya watu walimfuata.
And that's why thousands of people followed him.
Sababu ya kwanza kwa nini walimfuata,
One of the first reasons why they followed him, he was the best teacher.
he was a good teacher. Alikuwa mwalimu mzuri sana.
He was the best teacher.
Jamani, amina.
Hallelujah.
Lakini jambo la maneno yake yaliambatana na ishara na miujiza.
But the second thing, his word was followed by miracle.
Hayakuwa maneno tupu.
It wasn't just the words.
Kila alipotembea ishara na miujiza.
Everywhere he went, there were miracles following him.
Viwete walitembea, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, mapepo yakafunguliwa.
Cripples walked, blind see. The deaf was here, was heard.
Demons were set.
The demons was chest was casted away.
And the good news is, you have to say it to me,
And the best news is, na habari njema ni
Jesus Christ is the same yesterday, today and forever.
Yesu Kristo ni mmoja yule na leo mpaka mwisho.
He has the same power,
Anayo nguvu ile ile na mamlaka ndo yale yale na mapenzi ni yale yale.
the same authority, and the same love. He did 2,000 years ago.
Kwa miaka 2000 iliyopita, lakini anaweza kufanya leo na ataweza kufanya leo.
He can do it today. I'm saying he can do it today. I have been preaching this gospel for more than 30 years,
Na amekuwa akihubiri injili hii kwa zaidi ya miaka 30 Tanzania yote,
all over Tanzania. And by the God's grace, I've been preaching outside Tanzania.
na kwa mapenzi ya Mungu, na amekuwa akihubiri nje ya Tanzania, na amegundua Yesu ni yule yule jana na leo and forever, na milele yote.
And I have realized it. Jesus is the same yesterday, today.
Hallelujah.
Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 9 mstari wa 35
That's why in the book of Matthew 9,
Biblia inasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji.
and the Bible says, and Jesus used to cross around the villages.
Alienda kufanya nini?
What did he went to do?
Moja, akifundisha.
One, he was the teacher, he was teaching.
Mbili, kuhubiri
The second, he was preaching.
na kuponya. Jambo la tatu, magonjwa yote na udhaifu wote.
He was also healing at the same time. All kind of sickness and diseases.
I'm telling you, ningeweza kukusomea maandiko mengi tukakesha hapa.
I'm telling you, I could read a lot of scriptures.
Andika kwenye Marko sura ya kwanza mstari wa 32 hadi 34.
Malcolm first, 31st, 32nd to 34.
Marko anashuhudia kijiji kizima kilikuja jioni moja,
Malcolm, he's witnessing one village came to one evening.
na Biblia inasema akaponya wengi
And the Bible says he healed a lot.
waliokuwa na maradhi mbalimbali.
Many who had the sickness, a different kind of sicknesses.
Yohana ambaye alikuwa rafiki yake wa karibu sana
John, the one who used very close friend of him, he's witnessing in the book of John 20, 30, scriptures 30.
anashuhudia kwenye Yohana sura ya 20 mstari wa 30. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake
So there's many miracles Jesus did,
zisizoandikwa kwenye kitabu hiki.
which is not written in the Bible.
Anapozungumzia kitabu hazungumzii the whole Bible,
He's not talking about the whole Bible in the Gospel of John.
anazungumzia ile injili yake ya Yohana, kwamba kuna ishara nyingi ambazo Yesu amezifanya
That means there's many miracles that Jesus did, which is not written in the book.
ambazo hazikuandikwa kwenye kitabu hiki. Kumbuka Yohana alikuwa rafiki wa karibu sana wa Yesu.
Remember, John used to be the very close friend of Jesus.
Yesu alikuwa na wafuasi wengi sana
And Jesus had a lot of followers.
na alikuwa na wanafunzi wengi.
And he had a lot of students too.
Katika hao wanafunzi akachagua 12 akawaita mitume.
In the middle of this two, he chose 12 only. And he called them apostles.
Mitume, the apostles. Na hao alikuwa nao masaa yote.
And those apostles were with him at all times.
Lakini katika hao 12
And in those 12,
kulikuwa kuna watatu waliokuwa karibu naye sana:
there were three who were very close than the others.
Petro, Yohana na Yakobo.
The Peter, John, and Jacob.
Kila alipoenda mahali ambapo alitamani kuchukua watu wachache,
Everywhere where he went, he wanted to take few people.
alimchukua Petro, Yohana na Yakobo.
He took John, Peter, and Jacob.
Lakini katika hao watatu
But in those three,
alikuwa na mmoja alikuwa karibu naye zaidi kuliko wote,
there were one was very close than these two.
anaitwa Yohana.
This was called John.
Unajua mimi na washirika takriban 2000.
You know, I have, his minister is growing. He has like 2,000 people in his ministry, in his church.
Lakini nikikwama mahali nina shida kabisa kabisa,
But when he's stuck in something he can't see and he's desperate,
simpigii tu kila mtu.
he does not call everybody in between those 2,000 people.
Lakini kuna watu najua nikimpigia fulani
But there are some people he knows when I call somebody, he will help me.
atanisaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na Mungu akinitokea leo,
And God, if God comes to me today, and the night God comes, Says Kaganga,
yani usiku Mungu akanitokea akasema, Kaganga, Nataka niwafanye watu 10 wao bilionea hapa kanisani kwako.
I want to make 10 people to be billionaires in this church.
Yaani sitababaika, najua majina yao.
And I'm not going to confuse because I know their names.
Yaani nitakachomwambia Mungu niongezee tu, mbona wachache?
And what I will tell God is, add me some because I know very few people, so I need many, many people.
Jamani, jamani, amina.
Hallelujah.
Amina watu wa Bwana.
Hallelujah.
Mwenye D mbili hapa anaelewa maana yake nini.
The only one person who has got two B's who can understand what I mean.
Kaa karibu na mtumishi wa Bwana.
Stay close to the servant of God.
Amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amen.
Hallelujah. Somebody understands me.
Yohana alikuwa karibu sana na Yesu Kristo.
John was very close to Jesus.
Unajua hata alipokuwa msalabani,
You know, even when he was in the cross,
konsani ya Yesu ilikuwa mama yake.
concern of Jesus was his mother, John's mother.
Biblia inasema alipoangalia chini akamwona mama yake yeye Yesu, Mariamu,
When he looked down, he saw his mom, Miriam.
amekaa karibu na mwanafunzi aliyempenda sana.
He was sitting with the apostle, the one who loved so much.
Huyo ni Yohana.
That was only John.
Halafu Yesu anamwambiaje?
Then Jesus told him, Mom, I am going, I'm leaving the body, but I am letting you with your son, John.
Anamwambia, mama, ninaondoka katika mwili, lakini ninakuacha na mwanao Yohana. Halafu akamwambia, rafiki yangu,
And he said, my friend, I am leaving you with my mom.
mama yangu nakuachia, ninaondoka katika mwili, ninaenda katika ulimwengu wa roho.
I am leaving the body. I am going to the spiritual hall.
Kwa habari ya mambo ya mwilini, take care of my mom.
And about the body, take care of mwangalie mamangu.
Biblia inasema kuanzia saa ile
The Bible says from then, John took her.
Yohana akamchukua. Kwa hiyo Yohana maana yake ni nini?
So John,
Alikuwa na Yesu mazingira yote, wakati wote.
that means John, he was with Jesus everywhere in all times.
Aliona miujiza yote.
And he saw all the miracles Jesus.
Alipokuwa anaandika, anaandika naona mingi.
When he was writing, he was writing what he saw.
Mbona hili kitabu litakuwa kubwa sana?
He thought, well, this book will be very big.
Ndio maana anasema nimeandika hizi chache.
John says, I wrote
Nimeandika hizi chache.
this few.
Akaandika miujiza 7 tu.
He wrote only 7 miracles.
Namba 7 ni namba ya ukamilifu.
Number 7 is the completion of God.
Inaonyesha kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
It shows in God there's nothing impossible.
Yote yanawezekana.
Everything is possible to God.
Sema yote yanawezekana.
Say everything is possible.
Watu wa NICC, yote yanawezekana.
NICC, everything is possible.
Hallelujah.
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 I wish I could have time
Ninatamani ningekuwa na muda nikuambie ile miujiza saba manake ni to tell you about the 7 miracles mean.
nikueleze miujiza 7 ile na maana yake. Lakini ngoja tu nikueleze tu michache.
Let me tell you about a few of them.
Muujiza wa kwanza, alibadilisha maji kuwa divai.
The first miracle, he turned the water to be wine.
That proved that Jesus is the master of quality.
Hiyo inatuthibitishia kuwa Yesu ni Bwana, ni Bwana wa ubora.
Ni Bwana wa ubora, wa ubora. Yeye ni Bwana wa ubora.
Yeye ni Bwana wa he's the Lord of the best.
Anaweza akakachukua kajamaa haka ambaye kajamaa haka ambako hakukuwa na lolote, akakabadilisha, akakabadilisha.
Turn this man was nothing, and now
Hata huyu unayemuona hapa, mimi sikuwa wa maana sana maisha.
even this person you see, he wasn't this way.
Yesu ni Bwana wa ubora.
Jesus, he is the Lord of the best.
Wale wanaokudharau sasa hivi, wewe mshike Yesu tu.
Those who does not respect you, hold on Jesus, you will see the difference.
Kuna siku kitaeleweka.
There is something will be understood.
Kuna watu mkirudi kijijini hata mjumbe wa nyumba kumi hajui.
There are some people, when you even go to the village, deep village where you come from, even the chief of the village does not know you.
Usijali. Hata sisi zamani nilikuwa nikirudi hakuna anayejua.
But don't worry about that. Yeah, even myself, when I go home, sometimes nobody knows me.
Lakini sasa hivi nikirudi kijiji kinaelewa, ndugu.
But when I go home now, the village knows somebody's there.
Kijiji kinaelewa kwamba kuna jamaa amekuja hapa.
The village knows there somebody's there.
Jamani, amina.
Hallelujah.
Yesu ni Bwana wa ubora.
Jesus is the Lord of Lords.
Yesu ni Bwana wa ubora.
He's the Lord of Lords.
Ngoja nichukue michache. Alimponya kiwete. Jamaa alikuwa anaumwa miaka 38.
It was somebody was sick for 38 years.
Unajua muda ni shida kubwa sana.
You know, time is a really big problem.
Ukiumwa muda mrefu
When you're sick for a long time,
and then unaamua kupokea.
then you decide to receive.
Unasema hii ni pressure yangu.
This is you receive now, you start living like, this is my problem. This is my nature to be sick.
Binti mmoja ananijia, ananiambia mchungaji, ananiambia mimi nina stress.
The one girl came to him and said, Pastor, I'm stressed.
Nikauliza stress maana yake nini?
I asked her, what is stress means?
Hata hakajui maana stress.
She don't know what is the meaning of stress, but she says she's stressed.
Anasikiaga tu watu wanasema, anafikiri sifa. Na stress.
And she thinks it's an opportunity to say, I'm stressed.
Wewe bwana, wewe unaelewa maana stress, acha hiyo bwana.
Yeah, you know what is stress.
Hivi kweli mimi unaweza ukani stress?
Do you think you can stress me?
Unajua magonjwa mengine ya watu wenye hela huko.
You know there's some disease is a disease of money.
Mimi unani stress,
People with big money has got their own disease.
unani stress wapi? Mimi nimezaliwa kwenye mbuga za wanyama.
So how can you stress me? Well, I'm living with the donkeys and the giraffe.
Mama yangu alikuwa na mimba, yuko shambani, anasema akasikia uchungu, yuko shambani.
My mom, his mom is an example. His mom was pregnant, and he had the pain of birth when she was at the farm.
Halafu akazaa huko shambani. Ti.
And then she got the birth at the farm. Boom, the boy was there.
Ndio mimi nilizaliwa hivyo.
He was born there.
Sasa mimi unani stress wapi?
So how can you stress a person like him? He was born like that, and then today, can you stress him?
Ah, bwana acheni hizo.
Hallelujah.
Kuna mtu mmoja anasema amina.
Hallelujah.
Tatizo likikaa muda mrefu,
If the problem stays for sometimes long,
watu huwa wana tabia ya kulipokea.
sometimes people receive those problems and feel like they belong to those problems.
Mimi ndoa yangu ni hivi hivi,
Yeah, my marriage is just like this.
mimi maisha yangu ni haya haya.
We have problems. My life is just like this.
Come on, hauna maisha haya haya ukimpokea.
Come on, you don't have that life like that. It's not that life.
Jamaa na miaka 38 anaumwa.
This man was sick for 38 years.
Anasubiri maji yatibuliwe
He was waiting for the water to be,
ili atumbukie kwenye maji.
to get into the water.
Akitaka kutumbukia,
When he just wanted to get in, somebody was in there already.
kisha wae mtu mwingine. Mwaka wa kwanza, miaka 10, miaka 38, akatokea kijana wa miaka kama 30.
He was the 1 year, 10 years, 20 years, 30 years, 38 years. He came a man of just a boy of just like 30 years old.
Akamuuliza, ndugu, unataka kupona?
And he asked him, hey man, do you wanna get better? Do you want to be healed?
Akasema, sasa mimi sina wa kunisaidia.
And he, instead of answering yes, but he said, yeah, once yes, but he said, man, you know, yes, but when I want to get in, somebody's in there.
Wewe unahitaji muujiza. Mimi usiniambie. Oh, mjomba alisema atanipa mtaji,
Hey, now you're finding a reason. My uncle say will give me the capital, and he hasn't.
hajanipa. Achana naye.
Leave him alone.
Kama amekuleta mjini amekusaidia.
If he brought you in town, he just helped you.
Kakutoa kijijini kakuleta mjini.
He took you from the farm to the village, to town.
Changamka.
So, shape up your mind.
Jamani, amina. Mtu mmoja ananijia usema, mchungaji, mimi nina majaribu.
Hallelujah. Somebody comes and say, me, I'm in exams.
Namuuliza jaribu gani?
Which kind of test?
Oh, nilikuwa nakaa kwa mjomba,
I was living with my uncle.
wamenifukuza.
They kicked me away. I will kick you off.
Nikamuuliza una miaka mingapi?
I will ask him, well, how old are you?
Oh, na 29 naelekea 30.
I am 29, also almost 30.
Nikamwambia hata mimi ningekufukuza.
I'm telling you, even me, I will kick you out of the house.
Unajua sometimes tunaombeanaga kufarijiana ujinga ujinga. Mimi nikamwambia
Yeah, sometimes we used to come down ourselves in the stupid things.
hata mimi nakufukuza. Yaani miaka 30 bado uko kwa mjomba.
You are 30 years old and you want to be with your mom.
Nenda zako huko. Nenda kapambane huko.
Go away, go and find something out.
Lakini sasa hivi ana maisha yake.
But now he has got his own life.
Ana chumba chake.
He has got his own room.
Ana bodaboda yake.
He has got his own motorbike.
Akasema, mchungaji, nashukuru mjomba alinifukuza.
And he came and said, Pastor, I'm thanking you, my uncle kicked me away.
Kuna watu wengine hamtaanza maisha mpaka mfukuzwe.
There are some people who cannot start life until you are kicked out from your house.
Mtafukuzwa nyumba hadi nyumba mpaka mjenge.
You will be kicked out from another house to another house until you find your way out.
Sema amina.
Say hallelujah.
Kama unafanya kazi miaka 5 kupanga ni sawa.
If you're working for 5 years to rent a room, it's okay.
Lakini usiniambie mimi una miaka 20 huko kazini bado unapanga.
But don't tell me you're 20 years working and you're still renting a house.
Unakuja na ushuhuda Bwana. Unakuja na ushuhuda, Bwana asifiwe.
When you come, you have to tell us, praise the Lord.
Namshukuru Mungu nimepata nyumba sasa ina mageti.
Yeah, I'm thanking God right now. I've got a house with the gates.
Ina mageti ya kwako.
Yeah, my own gates. It's not somebody's gate.
Come on. Jamani, amina. Mwambie jirani yako na hilo ni neno la Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. And that's the word of God.
Jamaa anamwambia dogo, unataka kupona?
The man is telling, hey, my brother, do you want to be healed?
Oh, mjomba, shangazi zikafanya nini?
Oh, uncle, and who's what did that concern?
Oh, maji yakitibuka, akamwambia sikiliza, anayetibuaga maji amekuja.
The water has to be splashed. He told him, let me tell you, the one who splashed the water is right here.
Unajua Yesu hujui nina miaka 38 mimi.
Jesus, you don't know I'm 38 years now. I'm not talking about 28 years.
I am the master over time.
And nina utawala wa wote.
Yeye ni Bwana wa muda.
He is the Lord of Lords.
Anaweza akachukua maisha yake yaliyopita
He can take the life as past and bring it today.
akayaleta leo, alafu akayatengeneza.
Then he can twist it and fix it.
Jamaa alikuwa anaonyesha picha yake ya mwaka 2016.
I am the one I was showing him my photos of 2016.
Ni kazee fulani kamechoka, lakini naangalia naona ni kijana sasa.
I was very old, very old. But when he looks at me today, I'm very young.
Yeye anaweza akachukua maisha ya baadaye akayaleta leo.
Twisting the life of the yesterday to make it today.
Nisikilizeni Wakristo, hakunaga au waganga wa kienyeji wanaohubiri.
Now listen to you Christians.
Unajua kuna wahubiri siku hizi kama waganga wa kienyeji.
Let me tell you about the witch doctors. That we always hear about the witch doctors. There's nothing in it.
Oh, njoo tusafishe nyota.
Let's come and clean your star.
Oh, ujinga ujinga tu.
It's only stupid.
Nyota yako imeshikwa na Yesu Kristo wewe.
Let me tell you, your star is, Jesus is holding your star.
Siku ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
If you don't hold Jesus to be the savior of your life,
nyota yako iko mikononi mwa Mungu.
the star is in God's hand.
Ndio maana wewe hawezi kukuloga, my friend.
There is no witch doctor to you.
We are unlogable.
Sisi hatulogeki. Yes, hatulogeki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Ungeweza kuendelea.
Yeah, I could go more.
Akawalisha watu 5,000
Yeah, he changed to 500 people to show him he's the Lord of numbers.
kuonyesha yeye ni Bwana wa idadi. Anaweza yule mama ntilie yule pale kanisani kwangu, nimewatabiria mama ntilie miaka mingi kwamba kutoka kwenye mama ntilie ninaona restaurant leo hii baadhi tayari kutoka kwenye hiyo biashara yako ndogo.
From that small business you're doing now, this is the word of God.
Ili ni neno la unabii. Ukimshika Yesu sawa sawa, itakuwa na kuongezeka.
Hold Jesus tight. It will be growing.
Sema amina watu wa Bwana.
Say hallelujah.
Siri ya mafanikio yako haiko kwenye mafuta ya upako,
The secret of your success is not on the healing oil.
haiko kwenye maji ya upako, haiko kwenye keki.
There's no water, healing cake, healing water, salt.
Siri ya mafanikio yako iko mikononi mwako.
The secret of success of yours is in your hands through Jesus' name.
Hebu nyosha mkono namna hii. Sema Mungu bariki kazi ya mkono wangu.
Say, God bless my work.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi sijaja kuwatabiria kwamba ninaona mnajenga majumba baharini huko.
I didn't come and mention that I can see you building a big houses.
Ninaona mnajenga baharini.
Yeah, I can see you are building in the sea.
Dar es Salaam jamaa na wadanganya watu wanasema naona
In Dar es Salaam, there's big liars.
mnajenga posta.
They say you are going to build in the water.
Hebu wewe una akili, posta pale pana Ikulu, wabomoe Ikulu ujenge wewe.
Now he's telling them they are going to build in a post in Dar es Salaam. There is a post office, but there's a parliament.
Mimi nikawaambia msipotezeane muda.
So he's telling people to go and build there.
Waini viwanja vinakopatikana.
So what I'm telling you, go to where there's a space you can buy your own plot of land.
Kuna mtu mmoja anaelewa, punga mkono namna hiyo.
Somebody understands this?
Sema amina watu wa Bwana.
Say hallelujah, people of God.
Sema amina watu wa Bwana.
Say hallelujah, people of God.
Yesu ni mtenda miujiza.
Hallelujah. Jesus, he is the healing man.
Let me finish this.
Ngoja nimalizie hii.
Huyu mama alikuwa anatokwa na damu miaka 12.
This woman was he had blood issue for 14 years.
Blood issue. 12 years.
For 12 years, sorry.
Miaka 12 alikuwa na shida ya damu.
For 12 years, he had a problem of this disease.
Siku moja akasikia neno.
One day he heard the word.
Kuna mtu alikuja akamwambia,
Somebody came and tell him,
kwa nini unateseka?
why are you suffering like that?
Yuko mtu anaitwa Yesu.
There's somebody called Jesus.
Muujiza hauwezi kutokea kama hakuna neno.
There's no miracle if there's no word.
Mnanielewa nyinyi wa Kristo?
Do you understand, people?
Muujiza wote nje ya neno ni mazingaombwe.
The miracle out of the word, it's just lies.
Yaani lazima neno.
There must be a word.
Akasikia neno ya kwamba yuko Yesu.
He had the word that there is a Jesus.
Yesu ni mponyaji.
Jesus is the healer.
Viwete wametembea.
Cripples work.
Yule mama akaliamini neno.
Yet that woman took the word as was.
Ndio maana nataka nikwambie ya kwamba Yesu yuko hapa na kwake yeye hakuna lisilowezekana.
This is why I want to tell you that Jesus is here. And to him everything is possible.
Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Haijalishi una tatizo gani, hakuna lisilowezekana.
It does not matter the problem you have. There is nothing impossible to him.
When you believe the word of God,
Unapoamini neno la Mungu,
muujiza unatokea.
the miracle should be there.
Kuna mtu mmoja mimi sema amina watu wa Bwana.
Somebody says hallelujah.
Sema amina.
Say hallelujah.
Lakini jambo la pili, akachukua hatua.
But the second thing, he took a step.
Chukua hatua ya imani.
So take a step of faith.
Nilikuwa nazungumza na washirika wenzangu pale Kariakoo,
I was talking to
my fellow members.
fellow members at the
Umemwamini Mungu kwenye biashara ya miaka mingi.
and you believe God in your business for many years.
Come on, chukua hatua ya imani, kaanze.
So if you've taken the faith a step, start it.
Ukichukua hatua moja ya imani, Mungu atachukua hatua ya pili na ya tatu na ya nne, ndipo muujiza unatokea.
And if you take one step, and the second step will God take that, and the third, the fourth. That's how the miracle starts.
Mungu anamwambia Yoshua, anamwambia bebeni sanduku,
God tells Joshua, carry on the
chukueni the covenant box, chukueni hatua.
covenant box and take a step.
Walipofika kwenye mto, Biblia inasema walipokanyaga maji yakapasuka.
When they go to the river, the Bible says when they stepped on, the water went boom.
Ukichukua hatua ya imani, umesikia neno na ukachukua hatua ya imani, hakuna lisilowezekana.
So take the faith. You hear the word and you take the faith. There's nothing impossible.
Huyu mama ameugua miaka 12.
This woman was sick for 12 years.
Ngoja nikwambie, huyu mama alikuwa na shida kubwa kuliko hata ugonjwa.
I tell you, this woman had a problem than this sickness.
Alikuwa amepoteza damu miaka 12.
Because she lost blood for 12 years.
Ungemuona amekonda sana.
How you think she could be? Skinny.
Amekonda sana.
Very skinny.
Lakini si tu hivyo, hana hela.
But it's not that way. But she had no money too.
Kwa sababu Biblia inasema alitumia hela zote.
The Bible said she sold everything she had and she wasted everything.
Mtu akiwa na tatizo,
So she had nothing. Somebody, when he had a problem, you were ready to sell even your house to solve your problems.
yuko tayari kufanya lolote ili tatizo liondoke. Kwa hiyo mama huyo alikuwa kwanza hana afya.
So this woman, she had healthy.
Lakini jambo la pili,
She had no healthy.
hana hela.
That the second, she had no money.
La tatu, alikuwa ametengwa kwa
The third, then she was isolated.
sheria ya Wayahudi.
The rule of the law of Judaism.
Mwanamke akiwa kwenye hali hiyo
The woman, if he's in the healthy days, you are not going to be involved with other people.
huruhusiwi kuchanganyikana na watu. Akina mama leo mshukuruni sana huyu Yesu Kristo ambaye ametuokoa.
The woman, we should celebrate for Jesus.
Hakuna sheria tena. Wakati huo ulikuwa huwezi kuchanganyikana na watu.
In that time, it wasn't easy to be involved with other people.
Ndio maana alipolisikia neno akachukua hatua, lakini kulikuwa kuna kikwazo.
That's why when she had the word, she took a step. But it was something stopped her.
Mara zote ukitaka kuchukua hatua ya imani lazima uwe na uwezo wa kushinda vikwazo.
All the time when you want to step, you have to own yourself
Maisha sio rahisi, my friend.
because life is not easy.
You have to push.
You have to push yourself.
Lazima usukume.
You must push.
Jamani, amina watu wa Bwana.
Hallelujah.
Mama alikuwa anajua sasa nitakwendaje kumwambia Yesu?
This woman was thinking of how I can go and talk to Jesus.
Nikimwambia shida yangu natokwa na damu.
If I say I'm sick, my blood does not stop.
Unaelewa Wayahudi walikuwa wanatembea na mawe kwenye briefcase.
You know, the Israelites, they used to work with the stones on their pocket.
Yaani mawe ya kuadhibu watu, watu hawakosagi.
They had a stone of beating people if they are wrong.
Hata leo kwenye makanisa hela ya kusaidia watu inaweza ikakosekana.
And these days in church, there will be no money to help people, but stones to hit people, to judge people.
Mawe ya kupiga watu, ya kuhukumu watu. Yule afiki mbali.
You see, that man is not going to reach no far.
Wewe. Ndio maana watu wengine wakifikaga mbali wanatamani wapige kelele waseme sasa hapa wapi?
That's why there's some people, when they start and they are told you can't reach no far, and they say, where is here?
Ulisema sifiki mbali. Sasa hapa wapi?
Where is here?
Jamani, amina.
Hallelujah.
Kwa hiyo kuna watu wana mawe hata humu makanisani.
There are some people are collecting, has got the stones even in the churches.
Wengine wanakuja kanisani kwangu.
There's some people comes to my church.
Oh, mchungaji, mbona yule bado unamwacha?
Yes, so why that person, he's still in church?
Ana mawe. Namwambia sikiliza wewe, achana na maisha ya watu, shughulika na maisha ya watu.
Deal with your own life, don't deal with somebody's life.
Shughulika na maisha yako. Niache na mimi mchungaji nifanye kazi yangu.
Hallelujah, let me, the pastor, do my duty.
Utaniona hata siku moja nimekuja hotelini kwako afu nimejifanya kuwa manager.
Have you ever seen me one day to come into your hotel and say, I want to be a manager?
Nikija hotelini kwako nakaa kwa nidhamu, nahudumiwa na wewe.
When I come to your hotel, I'm sitting with the respect and you are supporting me.
Wewe ndio mtaalamu wa hapo kanisani na mimi ndio mtaalamu.
You are serving me.
Niache, nipe nafasi.
Leave me. Give me a chance. Hallelujah.
Kija mimi njoo na stori zako, usije na stori za watu.
When you come to me, come with your story. Don't come with somebody's story.
Yaani amina.
Hallelujah.
Amina watu wa Bwana.
Hallelujah, people of God.
Amina watu wa Bwana. Kwanza mimi ukija na story ya mtu
Hallelujah. If you come with somebody's story, I will tell you, sit down.
nakwambia kaa hapa. Mmoja akaja akajichanganya.
One day somebody came and mixed up himself.
Alifikiri mimi ni mtu wa majungu.
He thought I'm the one who Talks about people.
Nilipita mahali fulani waona kwenye mti wanaongea, nikapita.
I crossed somewhere, I saw them under the tree talking.
Nimeenda nimefanya shughuli napita naona bado wana story, nikasema hawa jamaa inawezekana wana mpango wa kujenga ghorofa hawa.
Then come back, they were in still story. These people, I thought these people are now structuring their like 5 stools going up.
Mazungumzo yote haya. Lakini si unajua tuna roho wa Mungu.
But we
Roho ananiambia mna hawajengi ghorofa chochote wale.
spiritual, I was told, no, these people had nothing.
Mawe.
Stones.
Kumbe yale mawe yalikuwa yangu.
Stones. Those stones were his stones.
Mmoja baadaye akajitokeza ofisini.
Later on, one came to the office.
Akasema, mchungaji, nimesikia hukumu sana.
Yeah, Pastor, I heard something judging me.
Ulituona pale kwenye mti.
You saw us under the tree.
Yaani kweli jamaa alianzisha agenda mbaya juu yako.
See, that man, he started very bad agenda about you.
Sasa mimi nimesikia hukumu.
So me, I'm thinking like it's...
Nikamwambia tulia, kaa hapo.
And I told him, sit down here.
Nikamwambia secretary mpe soda baridi.
I told the secretary, give him very cold soda.
Ile soda baridi ambalo huwezi kulinywa haraka.
Cold, the cold, you cannot drink it quick, quick.
Ukinywa haraka linakuua.
If you drink quick, it's going to kill you.
Hatari sana.
Hatari sana. Very dangerous.
Niwaambie soda baridi Fanta.
Give him Fanta, very cold Fanta, Fanta orange.
Fanta orange. Wakati anakukuruka na hilo soda, mimi nikampigia jamaa.
While he was drinking that soda, I called him in.
Ndio tunamalizaga maneno.
And we finished the story.
Nikamwambia maneno, uko hapa sasa? Niko karibu hapa. Nikamwambia njoo ofisini.
Come, come, if you're not far, come here.
Alipokuja alipoona akajua kimeumana.
When he came, and when he saw the other man, he's drinking the Fanta, I was like, oh, wow, okay.
Nikasema hebu niambie ulichoniambia.
And I said, okay, now tell me what you were telling me.
Sasa mchungaji, kwa nini mimi nilitegemea? Nikamwambia
So, Pastor, me, I didn't expect this.
Ndio tunamalizaga maneno namna hii.
No, we are finishing the story like this.
Wewe umekuja na story ya mtu badala na ya kwako.
You are talking about somebody's story instead of talking about yourself.
Kwanza kuzungumza, kumbe yeye ndiye alianzisha hiyo agenda.
So after talking, he's the one who started the agenda.
Wakataka kupigana, kasema mkapigane kwenye mti.
And they wanted to fight, and I told them, go to under the tree, start fighting.
Hapa mpigane ofisini kwangu.
Not fighting on my office.
Mama anaogopa kusema kwa sababu Wayahudi wana mawe.
Mama does not want, she's afraid to speak because the Jewish, they have got stones in their pocket.
Akaamua kutengeneza theolojia yake.
Now she started making her own theology.
Akasema nikigusa tu lile pindo,
She thought of, if I go and touch the corner of his Jesus clothes, and my Bible says,
na Biblia yangu inaniambia alipogusa tu lile pindo, mara piga kelele, sema mara, mara.
she touched the once, once, make say I'm once.
Ukichukua hatua ya imani, mara msiba wake ukakoma.
With the faith, the funeral was complete.
Simama kwa miguu yako.
Hallelujah. Stand up with your own feet.